Ofisi binafsi ya Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete imethibitisha kutokea kwa kifo cha katibu wa rais mstaafu Adam Issara kilichotokea jana Jumatatu Januari 4 mwaka 2022 jioni jijini Dar es Salaam. Issara amefariki akiwa katika hospitali ya Dr. Mvungi jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu, ambapo imeelezwa taratibu za msiba na mazishi zitatolewa punde. Wakati wa uhai wake, ndugu Adam Issara alikuwa mtu mwaminifu, mwadilifu, mchapakazi hodari na nguzo muhimu ya ofisi binafsi ya Rais mstaafu Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete. Kabla ya kujiunga na ofisi binafsi ya Rais mstaafu mwaka 2017, Adam Issara alifanya kazi katika iliyokuwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa akiwa afisa dawati katika idara ya Asia na Australia na baadaye kuwa katibu naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kati ya mwaka 2007 na mwaka 2017. Ofisi binafsi ya Rais mstaafu Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete na familia yake wanaungana na mjane wa marehemu Bi Happy Godfrey katika kipindi hiki cha simanzi na maombolezo. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahala pema peponi. Amin.